Nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuomba. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuomba. Tunamshukuru Baba katika jina la Yesu Kristo ambaye ameendelea kutimiza ahadi zake kwenye maisha yetu, na kwa namna kipekee kwenye ibada iliyopita tulikuwa na nafasi ya kipekee ya Roho Mtakatifu kuja kwa upya kwenye maisha yetu na kuanzisha season mpya ya mavuno, season mpya ya baraka kwa namna ya kipekee sana. Na kila mmoja aliyehudhuria, aliyekuwepo, ninaamini alimpata na alimpokea. Na swala la kupokea Roho Mtakatifu ni swala endelevu, sio swala la mara moja imetosha, hapana. Ni swala linaloendelea kadiri tunavyotoka imani kwenda imani, utukufu kwenda utukufu, tunajazwa na Roho Mtakatifu, tunajazwa na nguvu zake, tunapiga hatua, tunasonga mbele. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako ninasonga mbele. Mwambie ninakaza mwendo. Ninasahau yaliyopita. Ninasahau yaliyopita. Ninaangalia yajayo. Ninaangalia yajayo. Haleluya. Tulisoma na tukapata maombi wiki iliyopita, ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema lakini mtapokea Roho Mtakatifu, lakini anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hii nguvu ambayo Yesu anaiahidi tutaipokea, kama ambavyo nilitangulia kudokeza wiki kadhaa zilizopita ya kwamba nguvu inahitajika ili kazi yoyote ifanyike. Kama hakuna nguvu, hakuna kazi inayoweza ikafanyika. Kwa kazi yoyote kufanyika kwa wakati wowote unahitaji nguvu. Haleluya. Na Yesu ametuahidi nguvu kwa ajili ya kazi yake. Mwambie jirani yako nguvu. Mwambie jirani yako nguvu. Kwa hiyo tunapokea Roho Mtakatifu, kati ya mambo mengi ambayo anayafanya kwenye maisha yetu, jambo kuu kabisa linasimama kwenye nguvu. Na ndio maana Yesu anasema atakapowaijilia mtapokea nguvu. Hii nguvu inaweza ikajifunua au ikafunuliwa kwa lugha tofauti tofauti, kwa namna tofauti tofauti, kwa maono tofauti tofauti, lakini ikawa ni mfumo wa nguvu unaotenda kazi kwenye maisha yetu. Na hii nguvu, kati ya eneo ambalo mahususi kabisa inapokuja kwetu inatusaidia ni eneo la kuomba. Mwambie jirani yako kuomba. Mwambie jirani yako kuomba. Mwambie jirani yako kuomba. Kumwomba Mungu. Mwambie kumwomba Mungu. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Warumi sura ya 8 mstari wa 26, maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sema kama apendavyo Mungu. Mwambie kama apendavyo Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie jirani, mgeukie jirani yako. Sema na jirani yako, sema jirani, Roho Mtakatifu anakusaidia udhaifu wako, kwa kuwa haujui kuomba jinsi ikupasavyo, lakini Roho hukuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kusikoweza kutamkwa, kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu, endelea kumwambia Roho Mtakatifu anakuombea, anakuombea kama apendavyo Mungu, kama apendavyo Mungu, kama apendavyo Mungu, kama yalivyo mapenzi ya Mungu, kama yalivyo mapenzi ya Mungu, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba na anakuombea, anakusaidia kuomba na anakuombea kama yalivyo mapenzi ya Mungu. Na Biblia inasema tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, tunao uhakika, tunao ujasiri ya kwamba Hizo haja zetu, hizo haja zetu, hayo maombi yetu, hizo nia zetu tumezipokea, tumezipokea. Amen. Kwa hiyo kwa sisi kujibiwa, kwa mtu kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu inamhitaji Roho Mtakatifu. Huwezi kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu nje ya Roho Mtakatifu. Na sio tu kwamba kuomba wewe, wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuombea. Kuna nyakati ambazo huwezi hata kuomba. Kuna nyakati ambazo hata kupatina na wewe, kushirikiana na wewe uko huwezi kushirikiana naye. Lakini kama umempa nafasi anaweza akaomba. Kuna nyakati ambazo umelala, kuna nyakati ambazo umechoka. Roho Mtakatifu halali, Roho Mtakatifu hasinzii, Roho Mtakatifu hachoki. Wakati umechoka huwezi kuomba, anaweza akakuombea. Wakati ambapo hujitambui, wakati ambapo umelala, au wakati ambapo unaendelea na kazi zako na haujui kwamba unatakiwa kuomba, Roho Mtakatifu anaweza kukuombea na Baba akasikia na akajibu kama Roho Mtakatifu alivyokuombea. Pigie makofi Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mshirika wako wa kiagano kwenye swala la kuomba. Ni mshirika, is your covenant partner in prayer. Katika kuomba Roho Mtakatifu ni mshirika wako wa kiagano. Kuna agano la kuomba au la kushirikiana Roho Mtakatifu katika kuomba. Kwa hiyo unataka kuwa mwombaji mzuri, unataka kuomba jinsi ikupasavyo, unataka kuomba kwa wakati ukupasao, kwa namna ikupasayo, kwa maneno ya kupasayo, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unataka kuomba kile unachotakiwa kuomba, unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno la Mungu linatujulisha ya kwamba tunao udhaifu kwenye masuala ya kuomba. Na sisi wengi hapa, unajua unavyopambana ili kusali, unajua unavyopambana ili kuomba. Wakati mwingine unasema ngoja nilale kidogo niamke, huamki. Nyakati nyingine unasema ngoja nisome Biblia nisome, husomi. Kwa hiyo kuna mapambano mengi sana inapokuja swala la kusali, swala la kuomba. Na sala au kuomba kwenye maisha ya kiroho, kuomba kwenye maisha ya kiroho ndicho kitu kinachokufanya uendelee kumove, ni kitu kinachokufanya uendelee kutembea, ndicho kitu kinachokufanya uendelee kuwa dynamic, uendelee kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na maisha kwenye ulimwengu wa roho, maisha ya kiroho, unaweza ukayafananisha na mwendesha baiskeli. Mwendesha baiskeli ili awe na balance kwenye baiskeli yake, lazima ahakikishe yuko kwenye mwendo. Ukitoka kwenye mwendo ukasimama, kama utajitahidi sana kubaki kwenye balance bila kuanguka, ni muda mfupi sana, na inahitaji mazoezi sana ya kusimama bila kuendesha. Katika hali ya kawaida, ili usianguke ukiwa unaendesha, umeketi kwenye baiskeli na unapiga peni, basi hakikisha unatoka pointi moja unaenda pointi nyingine. Kama baiskeli umekaa, umeweka miguu kwenye pedali na hautoki pointi moja kwenda pointi nyingine, muda si muda utashuhudiwa huko chini. Unanielewa? Muda si muda utashuhudiwa huko chini, kwa sababu kanuni ya baiskeli inakuhitaji iwe kwenye mwendo ili iweze kubalance, isije ikaanguka. Kwa hiyo na maisha yetu ya kiroho yanakuhitaji we mtu wa kuomba ili usije ukaanguka. Kama utaacha kuomba, ni sawa sana mtu ambaye yuko kwenye baiskeli alafu anafika mahali anasema mimi nimechoka, sitaki kuendesha tena baiskeli, alafu amekaa bado kwenye baiskeli kule kule na anasema muda si mrefu utamwona yuko chini. Na mimi nasema hilo lisio fungu lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atakusaidia kuhakikisha kwamba wakati wote kwenye ulimwengu wa roho uko katika hali ya mwendo, uko katika hali ya kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Hata kama umelala, Roho Mtakatifu anahakikisha kwenye ulimwengu wa roho mwili ndio umelala, lakini wewe mwenyewe uko kwenye motion, Uko kwenye mwendo, unatoka pointi moja unaenda kwenye pointi nyingine. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mpige Roho Mtakatifu makofi mengi. Kwa hiyo umuhimu wa kuomba na Roho Mtakatifu anavyohusika kwenye maisha yetu ya kuomba ni jambo la kuzingatia na ni jambo la kufahamu sana. Mwambie jirani yako jambo la kufahamu sana. Mwambie jirani yako jambo la kufahamu sana. Mwambie jirani yako unataka kuomba ikupasavyo. Maombi yakupasayo kuomba. Wakati ukupasao kuomba. Mahali pakupasapo kuomba. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unataka majibu kutoka kwa Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na Roho Mtakatifu Biblia inatuambia anatufanya. Angalia kile kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza nianze na Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 9. Injili ya Mathayo. Umefika Injili ya Mathayo mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Anafundisha wanafunzi wake kusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sikilize. Yesu amefundisha somo la kuomba mara nyingi sana. Sehemu tofauti tofauti Yesu amefundisha somo la maombi. Na nyakati tofauti tofauti Yesu alikuwa anatupa tunaita mode of prayer, prayer models. Modeli za kuomba, fashion, mtindo ya maombi. Sema mitindo ya maombi. Mwambie jirani yako mitindo ya maombi. Mitindo ya kuomba. Kama kulivyo na mitindo ya mavazi na mitindo mingine, hata maombi nayo yana mitindo yake. Haleluya. Na Yesu alikuwa anafundisha mitindo ya kuomba, fashion za kuomba. Na kati ya mitindo ambayo Yesu amefundisha sana, mitindo ya kuomba ambayo Yesu amefundisha ni mtindo wa baba na mwana. Sema baba na mwana. Sema baba na mwana. Fashion ya baba na mwana ya katika kuomba Yesu ameifundisha sana kwenye Biblia. Pamoja na fashion zingine au models nyingine, other prayer models. Amefundisha sana hii model ya baba na mwana. Mwambie jirani yako baba na mwana. Mwambie jirani yako baba na mwana. Kwa baba na mwana ni modo ambayo Yesu ameifundisha sana. Na hata hapa kwenye anapowafundisha wanafunzi wake, anawafundisha sala hii, anatumia modo au fashion model ya baba na mwana. Kwamba wewe unayeomba ni mwana na anayeombwa ni nani? Ni baba. Kwa hiyo mwombaji yoyote lazima ujue natakiwa kutumia modo gani, natakiwa kutumia fashion gani kwenye kuomba kulingana na Roho Mtakatifu anavyoelekeza kwa wakati. Kwa hiyo swala la kujua fashion ya kutumia ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Swala la kujua model of prayer, utumie modeli gani, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Utumie mtindo gani kuomba leo, utumie mtindo gani kuomba baadaye, utumie mtindo gani kuombea swala hili, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anatufundisha kwamba tumia modo ya baba na mwana. Sema baba na mwana. Sema baba na mwana. Sasa anapoitumia hii ya baba na mwana, anataka tuwe na ufahamu kwamba sisi ni watoto. Haleluya. Haleluya. Na tumkaribie Mungu kwenye maombi kama watoto. Kwa hiyo hiyo hadhi ya kuwa mtoto na hiyo heshima ya kuwa mtoto wa Mungu ni jambo la muhimu sana na la kutunza sana. Ni zaidi ya kuwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Swala la kuwa mtoto wa Mungu ni la muhimu na la kipekee sana, hata zaidi ya kuwa mtoto mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza akaamua chochote kikawa mtumishi wake. Unanielewa? Anaweza akaamua hata shetani akamtumikia. Biblia inatufundisha hata akina Farao walikuwa na miungu yao, lakini Mungu anawaita watumishi wake kwa sababu kwa wakati fulani Alitaka jambo fulani walifanye na wakalifanya kama alivyokuwa anataka walifanye. Kwa Yesu, Mungu anaweza akaamua hata jiwe likawa mtumishi wake. Unakumbuka Yesu alisema msiposifu hata haya mawe yanaweza yakasifu yakafanya huo utumishi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utumishi unaweza ukafanywa na chochote au na yeyote ambaye Mungu anataka kwa makusudi, lakini sio swala la kuwa mtoto. Sema sio swala la kuwa mtoto. Haleluya. Haleluya. Nafasi ya kuwa mtoto ni nafasi ya kipekee sana. Ni modo chache zinafundisha maombi ya mtumishi, lakini modo nyingi ambazo Yesu amezitumia ni modo za baba na mwana. Kuna modo ya mtumishi na bwana wake, hiyo ni modo ya prayer ipo. Lakini leo nataka nizungumzie hii ya baba na mwana na namna ambavyo Roho Mtakatifu anahitajika sana ili uweze kufanyia kazi fashion hii, na ambayo Yesu ameihakikishia majibu kuliko mtindo mwingine wowote. Haleluya. Angalia kitabu kile cha Luka, fungua kitabu cha Luka sura ile ya 11. Kuonyeshe jambo fulani mahali hapo wakati tunapoendelea. Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 8. Luka sura ya 11 mstari wa 8. Biblia inasema akawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Mstari wa 9, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Anaonyesha jinsi hii mtindo wa kwenda kwa Mungu kama mwana na Mungu kama baba unavyotoa uhakika wa kujibiwa maombi yako. Unapoenda kwa Mungu ukijua unaenda kwa baba. Kama unapiga magoti, unajua unapiga magoti kwa baba yako. Kama umesimama unaomba, unajua umesimama mbele za baba yako. Kama unatembea unaomba, unajua unatembea na baba yako. Unamuomba baba yako mkiwa kwenye matembezi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unajua kwamba unamuomba baba yako. Kama unatembea, basi unajua unatembea na baba yako na unamuomba baba yako mara. Kama umekaa, unajua uko mbele yako. Baba yako ndiye unayeongea naye. Kwa hiyo unapokuwa unaomba ukiwa na huo mtizamo, basi ujue uko katika mtindo wa baba na mwana katika maombi, na mtindo ambao Yesu ameusisitiza sana kwamba mtindo huu una uhakika wa kupata majibu ya kile unachokiomba pengine kuliko mitindo mingine yote. Haleluya, haleluya. Amesema kama ninyi mlivyo waovu, mkiwa watoto wenu wakiwaomba, mtoto anakuja na kuomba samaki, hautampa jiwe. Anakuomba mkate, hautampa kitu kingine. Anakuomba yai, ukampa nge. Kuna baba wa aina hiyo mahali hapa anaweza kafanya hilo? Umewahi kumsikia baba wa aina hiyo? Kama mtoto wake alienda anamuomba mkate akampa jiwe, haya kuleni haya mawe mshibe. Sio rahisi. Mwambie jirani yako sio rahisi. Labda ziwe zimepungua. Haleluya. Labda wao amepata msongo wa mawazo, pata depression, amepata hiki na kile. Kwa hiyo sasa anaamua kuwapa mawe, lakini yeye atawapa mawe akijua anawapa mkate. Hawezi kuwapa mawe akijua anawapa mawe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu anatusisitiza sana. Mwambie ndugu yako wa kulia na kushoto. Mwambie ndugu. Mwambie ndugu, kuna mitindo mingi ya maombi. Kuna fashion nyingi za maombi. Kuna fashion nyingi za kuomba. Lakini kuna fashion ambayo imepewa uhakika wa kipekee.
Lakini kuna fashion imepewa uhakika wa kipekee.
Na Yesu ametufundisha.
Na Yesu amesisitiza sana.
Amesisitiza sana. Tuitumie hii fashion.
Tuitumie hii fashion.
Tuitumie hii fashion.
Tuitumie hii fashion.
Hata kama utaona umekuwa mkubwa, imepitwa na wakati, huna haja tena ya kwenda kwa baba, Unaweza ukajifanyia mitindo yako mwenyewe.
Hata kama umekuwa mkubwa, imepitwa na wakati, huna haja tena ya kwenda kwa baba. Kufanyia mitindo yako mwenyewe.
Mwambie Mwambie jirani yako a. Mwambie a. Mwambie a. Mtindo wa baba na mwana katika kuomba umehakikishiwa majibu kuliko mitindo mingine yote. Vigezo na masharti kwa baba na mwana ni vichache ukizingatia mitindo mingine. Haleluya. Haleluya. Pigie baba makofi mengi na vigelegele. Angalia, kuna mtindo fulani, kuna mtindo wa maombi wa rafiki na rafiki. Sema rafiki na rafiki. A prayer mode or a prayer fashion ya rafiki na rafiki. Unaweza ukaenda kwa Mungu kama rafiki. Ni mtindo pia upo. Sawa sawa. Lakini basi kama ni urafiki, basi urafiki uwe na mtoto ndani yake. Haleluya. Unajua kuna urafiki na mtoto au kuna urafiki kama urafiki tu. Sawa sawa. Unaenda kwa Mungu tu kama rafiki yako, sio baba yako, sio nini, ni rafiki yako. Haleluya. Huo nao ni mtindo. Angalia Yesu ameutolea mfano, lakini akaonyesha huu unaweza ukafeli. Angalia hiyo hiyo Luka sura ya 11 mstari ule wa 5. Angalia mstari ule wa 5 11. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kuomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Angalia, anaonyesha kwamba ile urafiki wao ulishindwa, kwamba tu ni rafiki, ni rafiki, ni rafiki. Nimefika mahali mimi nimeshalala na watoto wangu, nimeshafunga makufuri huko na magrili na nini. Unasemaje huko? Mnaongea naye huko dirishani, bwana, kuna rafiki yangu amekuja, ametoka sehemu za mbali, ana njaa, nipe mikate mitatu nikampe chakula. Sema bwana, tusitabishane. Urafiki isiwe tabu. Mwambie jirani yako urafiki isiwe tabu. Mwambie urafiki isiwe sababu. Maana yake hapo urafiki umeshindwa kumwamsha kutoka kitandani akawacha watoto wake pale. Urafiki umeshindwa kutoka nje na kufungua milango na kutoa ule mkate. Urafiki umeshindwa. Sema hiyo mode imeshindwa.
Hiyo modi imeshindwa.
Inaweza ikafanya kazi kwa kiwango fulani, lakini pia Yesu anaonyesha inaweza ikafanya nini? Ikashindwa. Kwa hiyo ndugu, hapo niongezee tu kitu kingine kidogo tu. Huyu ndugu alipogundua ile modo ya rafiki imeshindwa, akaamua kutumia modo nyingine ambayo Yesu pia ameifundisha sana. Usiache kuomba. Sema usiache kuomba.
Usiache kuomba.
Sema usiache kuomba.
Usiache kuomba.
Kwa baada ya kuona urafiki umeshindwa, akaamua kubaki. Akasema hapa hata kama ni kukesha mimi niko hapa hapa, siachi. Sawa rafiki, lakini sasa mimi nafanyaje jamaa kula na njaa? Anasema na dakika mbili jamaa, kongo kongo kongo. Bwana naomba uamke bwana, nipe mkate, najua mkate upo humu, nipelekee. Na jamaa akasumbua sumbua pale, akagundua kwamba hata kitanda chake na watoto wake na usingizi tena havipo. Sasa anashindwa kulala, anashindwa kupata usingizi, na sasa anawasumbua na watoto wake nao wanasumbuka, kabla kesho wanaenda shule. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akamwambia ataamka aondoke ampe, si kwa sababu ni rafiki yake, lakini kwa sababu hakuacha kuomba. Mwambie jirani yako usiache kuomba. Mwambie jirani yako usiache kuomba. Mwambie utaomba asubuhi, utaomba mchana, utaomba jioni, utaomba usiku, utalala, utaamka, utaomba ukiwa nyumbani, utaomba ukiwa njiani, utaomba ukiwa kazini, utaomba ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye gari utaomba, ukiwa chooni utaomba, ukiwa jikoni utaomba, ukiwa kanisani utaomba, ukiwa popote utaomba, ukiwa kwenye kikao utaomba, ukiwa kwenye mkutano utaomba, ukiwa kwenye interview utaomba, ukiwa kwenye mahojiano utaomba. Hautaacha kuomba, hautaacha kuomba, hautaacha kuomba. Haleluya! Mwambie unahitaji nguvu. Huwezi kuacha kuomba kama huna nguvu.
Yes.
Unaomba, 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 mara umechoka. Kwa hiyo unahitaji nguvu. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu.
Unahitaji nguvu.
Ili usiache kuomba, utumie hiyo modo Ya kutokuacha kuomba. Yesu anasema usiache kuomba. Usiache kuomba. Hata kama hajajibu leo, hata kama hajajibu kesho. Yes, we endelea. Hakujibu jana, hajajibu leo, kesho ipo. Kesho ipo. Kesho ipo. Unalo andiko, ameniambia nisiache kuomba. Hata kama vigezo havikidhi, lakini kuna kigezo Yesu ametoa, usiache kuomba. Shikilia hicho hicho, hata kama kingine huwezi, hata kama vingine hauvijui, shikilia kimoja. Ameniambia nisiache. Endelea kugonga, endelea kugonga, endelea kuomba, utaomba kila wakati, na hatimaye anasema atatoka akupe haja ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako kama kuna maombi umeacha, leo unayo nafasi ya kuyarudia. Kama ulikwisha kata tamaa, nenda kwenye dustbin utakachukue tena hayo maombi, fanyia kazi katika jina la Yesu. Kama ulichana chana ukatupa, nenda kachukue ile ulivyochana chana, vikusanye tena, virudishe mahali pake. Endelea kuomba, endelea kuomba, na Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuachia. Utaomba mpaka kitaeleweka katika jina la Yesu. Kwa hiyo hiyo ni modo nyingine ambayo inahitaji uwezesho wa kipekee sana wa Roho Mtakatifu. Haukidhi vigezo fulani ambavyo vimeweka the first place. Labda ni vya utakatifu, labda ni vya imani, labda hujakidhi kigezo hiki na kile, lakini ukagundua kuna kigezo kingine Yesu amekiweka kwenye maombi. Usiache kuomba. Usipoacha kuomba, katika kuomba kwako Mungu atatumia yale maombi ku-upgrade vigezo vyako vingine. Kama vilikuwa vitoshi, yale maombi yako sasa yatatumika kukutengeneza, yatatumika kukufinyanga, yatatumika kukubadilisha, yatatumika kukuposition mpaka ya kufikisha mahali ambapo unatosha, na ukishatosha utapokea unatakiwa upokee katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu. Mwambie unahitaji nguvu. Na hiyo nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Sio nguvu ya ugali, sio nguvu ya makande, sio nguvu ya maharage, sio nguvu ya kokoto au zege. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Sio nguvu ya kunyanyua nondo, sio nguvu ya kupiga chuma, sio nguvu ya kukimbia kwenye viwanja mara 70 mara 80. Hiyo nayo ni nguvu nzuri unahitaji, lakini mimi naongea nguvu ya Roho Mtakatifu. Naongea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili narudi kwenye ile modo ambayo Yesu ameirecommend sana tuitumie kwenye maombi, ile fashion ya Baba na Mwana. Roho Mtakatifu anayo kazi ya kipekee. Angalia kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na sura ya 8, kitabu cha Warumi sura ya 8, nikuonyeshe ule mstari wa 15 hadi wa 17. Kitabu cha Warumi mstari wa 15 hadi kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu uliyempokea ndani yako analia Aba, analia Baba. Ukiwa kwenye maombi wewe unaweza ukawa unasema vitu vingine, lakini Roho Mtakatifu kwa sauti yake mbele za Baba yako anasema Baba, na anasema Baba. Na akiwa ndani yako, ile Baba anayoisema Roho Mtakatifu ni ya kwako, kwa sababu ni mshirika wako, anafanya kwa ajili yako, anafanya kwa niaba yako, anafanya ili kukusaidia. Kwa hiyo ile Roho Mtakatifu anapokuwa analia ndani yako, Baba, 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 hiyo inasababisha Baba afanye jambo. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu uliyempokea anayo kazi ya kukufanya kuwa. Biblia inasema kwamba wale wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Na sio tu kutufanya kuwa wana wa Mungu, lakini anatufanya tuweze ku maintain, to keep that status of sonship.
Ile hadhi ya kuwa mwana, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ndiyo kazi yake ya kutunza hiyo sifa. Ukimpoteza Roho Mtakatifu, umepoteza sifa ya kuwa mwana. Na kama unabaki kuwa mwana, ni mwana mpotevu. Na mwana mpotevu maana yake hayuko kwenye position ya kupokea kile ambacho kiko nyumbani kwao, kwa sababu ameshaondoka kwao. Ni mwana lakini mpotevu. Ni mwana lakini ni mpotevu, mtumwa. Haleluya, haleluya. Angalia Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa 6. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6. Kufundisha nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuomba. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuomba. Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa 6 na wa 7. Biblia inasema, na Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana. Asa, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Mwambie jirani yako umrithi kwa Mungu. Kwa sababu mwana anarithi kwa baba yake. Kwa hiyo unapokuwa mwana, maana yake yaliyo ya baba ni haki yako. Na Roho Mtakatifu ndiye amewekwa kuwa msimamizi wa urithi wako ambao Baba ameuweka kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ndiye ameweka kuwa msimamizi, amekabidhiwa. Unapoomba Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba anasikia. Na Yesu Kristo yuko pale mdhamini. Anasema mpe. Roho Mtakatifu anaelekezwa. Anafanya kile ambacho unatakiwa upewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Baba yetu aliye mbinguni ndiye mwenye yote. Na wewe kama mwana wake unao urithi. Mwambie unao urithi. Mwambie unao urithi. Mwambie jirani yako unao urithi kwa Baba. Kwa hiyo lazima tujifunze namna hii au mtindo huu wa maombi. Tumuone Mungu ni Baba. Tuongee naye kama Baba. Ongea naye kama Baba. Na ni Baba ambaye anakupenda. Ni Baba ambaye anakujali. Aliona tu hawezi kukuacha tu ukawa mwenyewe, lakini amekupa wa kukusaidia ili kuhakikisha kwamba urithi wako na haki zako kutoka kwake unazipokea. Haleluya. Shangilie tena Roho Mtakatifu. Shangilie tena Roho Mtakatifu kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Mshirika wangu. Mshirika wangu. Kwa hiyo kama ndiye anayetusaidia namna hii, ndiye anayetupa, unapomkubali Yesu, ile heshima ya kufanywa kuwa mwana wa Mungu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Malaika alipokuja kwa Mariamu Bikira akamwambia utapata mwana. Akamwambia simjui mume. Akasema Roho wake aliye juu, Roho Mtakatifu atakuja juu yako